Yeah, ikiwa ni sehemu ya pili na ya mwisho ya tamthilia yetu nzuri sana inayozungumzia maisha ya kivuli ambacho kinachukua watu nyakati za kiza, na tuliweza kuyashuhudia mambo kadhaa ambayo tuliweza kuyaona yaliyozua mkiki mkiki katika tamthilia hii, lakini kubwa zaidi ni tulipokuwa tumeishia ndipo ambapo tunaendelea. Ikumbuke kwamba James alipewa kazi ya kusimamia Mr. Paul wakati anaendelea kujiuguzia pale katika eneo la pool table, lakini bahati mbaya sana bwana James alikuwa ametoka na kuelekea bafuni, lakini aliporudi tu katika eneo lake la pool table anagundua kwamba mwili wa bwana Paul haupo kwa sababu kivuli kilikuja na kikauchukua mwili ule na kuondoka nao. Sasa hapa anachanganyikiwa na kwenda kuwatafuta sasa Rose pamoja na mwenzake Luka ambao walikwenda kutafuta gari ili waweze kumbeba Paul na kumsafirisha kumpeleka katika kituo cha huduma za afya, lakini nao walikuwa wamechoka, wamepumzika ndani ya gari. Sasa Luka anafanikiwa kumuona yule bibia ambaye huwa wakati mwingi anajitokeza na kupotea. Sasa leo alivyomuona akaamua kula naye njuga. Anapomkimbizia kwa bahati mbaya tochi yake ikaanguka chini, na hii ni hatari kwa sababu giza limeshamzingira, wakati wote na sekunde yote ile anaweza kapoteza maisha. Rose kwa juhudi kubwa anawasha taa za gari na zinamulika bwana Luka. Mwisho wa siku wote wanakuwa salama katika eneo hilo la kiza. Wakiwa wamechoka hoi bin Taaban, Rose anamkusanya Luka na kumleta jirani kabisa na mwanga wa gari, na hapa wanadiskasi namna gani wanaweza kukomboka kutoka katika eneo hili la hatari. Wanaamua kuondoka hapo na kusogea katika kliniki iliyopo jirani nao, na hapo wanaenda kutafuta vyanzo vingine vya mwanga, lakini wakati wanaendelea kutafuta, Rose anakuja kushtuka kwamba kulikuwa kuna sauti ya mtoto akilia, na mara baada ya kutoka anagundua kwamba mtoto tayari alishavanish ama alishapotea mtoto huyu. Anajiuliza ni kiumbe gani kikatili namna hii kiasi ambacho kinaweza kuondoka hata na nafsi ya mtoto mdogo. Shit. Luka naye upande wa pili alishasikia sauti ya mtu, anatoka haraka kwenda kutoa msaada, lakini kwa bahati mbaya anakawia kwa sababu anakuta tu nguo zinaanguka chini. Anaendelea na mchakato wake mwingine kabisa yani. Anasukuma gari kulisogeza jirani kabisa na baa ili waweze kutoka sasa kuelekea huko anakostahili kufika. James mtoto mdogo naye anapambana kuhakikisha kwamba jenereta haizimi, lazima uhai wao uokolewe. Yaani huku ukitoka nje na kurudi unatakiwa kumkumbatia mtu wako kwa sababu ndani ya dakika moja anaweza kayaga maisha yake. Hasa gari ilikuwa imesizi sana. Mwisho wa siku bwana Luka anaingia ndani na kuunganisha umeme wa jenereta kuja moja kwa moja ndani ya gari ili aweze kuiwasha gari na safari yao iweze kuendelea. Lakini ile anaendelea kushangaa shangaa, jenereta ikazima pindi gari ilipokuwa imewaka. Kwa hiyo ndani kuna giza, nje kuna mwanga. Mwamba alikimbia almanusula achukuliwe na kivuli. Kwa kutumia jenereta ile basi wanafanikiwa kuiwasha gari, lakini wakiwa wametembea umbali fulani kufikia jirani na kanisa, James bila hata kujali kitu chochote anakimbia mpaka ndani ya kanisa aende kumtazama mama yake. Lakini hii ni hatari zaidi, kwani je, kuna mwanga ndani au hakuna? Kivuli kikiwa kimemkaribia kabisa bwana James, bwana Luka anaingiza gari kwa nguvu ikiwa inaonyesha mwanga, hivyo kivuli kinampisha bwana mdogo, lakini mbele yake anachokiona ni kana kwamba mama yake alikuwepo humu ndani, ila anasogea mbele kutazama na gundua nguo za mama yake ziko humu. Kwa lugha nyepesi, mama yake alishatafunwa na kivuli. Sasa ni kazi ya bwana Luka kuhakikisha kwamba anakwenda kumkomboa dogo, ila anakimbia kumfuata dogo bwana. Ile beti ya gari sina yenyewe ikaisha nguvu, mwanga ukapotea, Luka naye akatembea. Da! Amebakia dogo James na kenye kilichomsaidia ni kile kimwanga kidogo cha ile mishumaa ya makanisani. Wewe endelea tu kila siku kusema baby tuzime taa, iko siku utakuja kunishukuru. Haya. Ni kama muujiza, yani James aliweza kusurvive kwa mwanga wa mshumaa tu. Pamekucha ndo anaamka yuko kanisani, hoi bin Taaban. Sasa kale kabibia ambako kalikuwa kanamtokea tokea bwana Luka kila mara, kamekuja siku ya leo kanamwambia bwana, mimi nimeweza kuishi siku zote hizo ni kwa sababu nina taa ya kuchaji kwa mwanga wa sola. Lakini James anamwambia kwamba utadumu na huo mwanga wa sola kwa muda gani? Kwa sababu si muda mrefu jua litaanza kupunguza nguvu na mwisho wa siku tochi yako itazima na maisha yako yote yatakwisha. Wanakutana nje na farasi mmoja hivi alikuwa anakula maepo. Anaamua kumkwea farasi huyu na kuanza naye safari moja kwa moja kuelekea Chicago. Huko wanaamini kwamba kutakuwa ni eneo salama zaidi kwao. James akiwa na mtoto wa kike katika farasi. Ni jioni ikawa inaingia, jua nalo likazama. Kiza kikaivaa nchi. Hapo sina jibu la kusema zaidi ya kusema kuwa huenda James pamoja na mwenzake walipoteza maisha. Tamthilia nzuri sana inaitwa Vanishing on Seventh Street, kupotea katika mtaa wa saba.
Hayo yote ndio yalikuwa yameandaliwa na wazungu wakayatengeneza, na hiyo ndio movie recap siku ya leo inakwenda kukomea, ama tunafikia hatima ya movie yetu hiyo ya Kivuli ambacho kilikuwa kimechukua uhai wa watu wengi. Lakini zote hizi ni imagination, ni fikra za wazungu wakifikiria juu ya mambo fulani fulani ambayo wanaamini kwamba iko siku yanaweza yakaja kutokea katika maisha yetu kiuhalisia. Hata hivyo, kuna baadhi ya mambo yalishawahi kutabiriwa na yakaja kutokea. Mfano, ukizungumzia janga la COVID-19 ama virusi vya corona vilishawahi kutabiriwa katika filamu mbalimbali na mwisho wa siku vikaja kutokea kweli. Sasa huenda hata hiki walichoweza kukitabiri kinaweza kikaja siku moja kikatokea. Aisee, sipati picha ndugu zangu jamani, wote tunaotegemea umeme wa TANESCO, kitu kikabuma tu pale Ubungo pale. Sijajua Tanzania hii tutafanyaje? Watu mishumaa yenyewe hii tunayo kwa kubahatisha bahatisha majumbani huko, itakuwaje? Nani atakayebakia? Hasa huo ndio ulikuwa uhondo ambao nilikuwa nimekuandalia kwa siku ya leo, na hiyo ndio tamthilia ambayo tulikwenda kuitazama siku ya leo. Lakini kubwa zaidi ni tangazo muhimu ambalo nakwenda kukupatia wakati huu. Issue ni iko hivi. Kwa mfano unafanya issue fulani, let's say wewe unaimba ama unaigiza, lakini pia katika maigizo yako ulitamani ufanyiwe recap ya kibongo ambayo itaelezea juu ya kile unachokifanya, lakini uwe na uhakika kwamba umecheza filamu yako katika utamu unaoelezeka. Lakini pia kama unaimba uwe na uhakika kwamba unaimba katika viwango vinavyoweza kuelezeka. Basi tunakuhakikishia kukufanyia promotion. Yani hii ni ofa ya kwako kubwa kabisa, unaweza ukawa promoted kupitia channel yetu ya PVP Media. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kigongo kikali kinachokwenda kujili mara baada ya hii ni cha moto kuliko vile unavyoweza kufikiria. Lakini Peter the Seer tumeweza kuitazama ikiwa ni episode ya pili, tutakwenda katika episode ya tatu. Ikumbuke kwamba tamthilia hii ya Peter the Seer imechezwa katika namna tofauti tofauti, yani kisa kimoja kinapoisha basi kinapoingia kisa kingine kinakuwa ni kisa kipya kabisa. Kwa hiyo tutamalizia siku ya leo kisa cha tatu ya tamthilia nzuri inaitwa Peter the Seer. Lakini wote ambao mnatamani kupromo kazi zenu, mnatamani kupromo shughuli zenu, basi ni vyema mkanicheki kupitia namba ya simu 0745720452 sawa na unavyoweza kuona katika skrini yako hapo chini. Namba hiyo itakupa mwelekezo moja kwa moja wapi unastahili kuwa. Lakini kingine sasa, kama una business yako na unatamani kutangaza na sisi, ni kukaribishe sana, uko mahali sahihi. Wazungu wanasema hivyo, uko mahali sahihi, uko eneo sahihi. Okay, hii ni PVP Media. Asante sana kwa wote ambao umekuja alama.